Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa Dr. Chikalamoto, niko hapa naendelea na vipindi mbalimbali ambavyo ni vya kuelimisha na kuweza kupeana elimu mbalimbali ambazo tumezoea kupeana, tumezoea kujulishana, tumezoea kuelimishana. Kwa hiyo ndugu zanguni, nashukuruni kwanza kitu kimoja, mmekuwa ni wafuasi wazuri, mmekuwa ni watu ambao mnaniletea mrejesho na mimi unanipa nguvu sana, unanipa nguvu kwa kile ambacho ninakielimisha kwenu kinakuwa kinaeleweka. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatutashindwa wala hatutaishiwa kuendelea kupeana elimu, tukuombeana uzima kwa Mwenyezi Mungu ili tuendelee kuweza kuelimishana, kupeana tiba. Ni afya, kitu kikubwa ni afya. Mimi nawaombea afya na nyie mniombee afya kwa Mwenyezi Mungu. Haya mambo mengine yaliyopo duniani, haya ya watu wa duniani, haya tunayamudu, mimi na nyie tunayamudu. Hakuna mwanadamu ambaye atatuvuta nyuma, kwa sababu sisi tutapambana, tutapigana, tutashinda vita kwa ajili ya kukomboa familia zetu na kukomboa familia zenu nyie pamoja. Kwa hiyo kama una mtu ambaye anatatizika kiafya, usisite kuwasiliana na Dr. Chikalamoto. Kama una mtu ambaye ana matatizo yoyote ya kuhusu uchumi, usisite. Hata wewe mwenyewe kama kuna tatizo lolote, nakupa sana kipaumbele cha kuweza kukusaidia hayo mambo yako. Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote, wewe nitafute Dr. Chikalamoto, yuko kwa ajili yako. Siku ya leo niko hapa mbele yenu, kuna jambo nataka tushirikiane, kuna jambo ambalo nataka tuelekezane, ambalo watu mnaweza kuwa mnalichukulia ni ndogo sana na la kawaida, lakini ni jambo ambalo linaleta madhara sana. Linaleta madhara katika familia, linaleta madhara katika maisha yetu ya kila siku. Jambo lenyewe ni jambo gani? Linahusu majina. Majina tunayopeana au tunayowapa watoto wetu. Hivi ni vitu ambavyo tumeshindwa kuvitafakari sana. Watu wengine tumekuwa ni watu ambao hata kuna majina mabaya ambayo yalikuwa yanatumika katika familia, ambao hatujui yale majina yalikuwa yanamaanisha nini, yana maana gani, yana tafsiri gani. Sisi tunaendelea kuwatwisha watoto wetu yale majina, tunaendelea kupeana yale majina. Hatujui tunapeana laana, hatujui tunapeana vifungo, hatujui tunapeana umaskini kutokana na majina hayo, kwa sababu majina mengine yanaleta umaskini, majina mengine yanaleta madhara, majina mengine yanaleta maradhi. Kwa hiyo tuangalie majina tunayowapa watoto wetu ni majina ya namna gani, kwa sababu mtu kabla ya kumpa mtoto jina kuna vitu vinavyopaswa kuviangalia. Kwanza, jua lile jina unalompa lina tafsiri gani, lina maana gani. Usije ukampa mtoto jina, lile jina likaja kuanza kumtesa katika maisha. Mimi nashangaa kuna majina walikuwa wanapeana zamani, walikuwa wanatoa zamani majina. Unamwita mtu shida, unamta mtu sijui sikujua. Sasa hayo majina yanakuja kuendana na matukio ambayo yule mtu uliokuwa umempa jina yatakuwa matendo yake yanaendana vile vile. Unampa mtu shida, atakuwa na shida kweli. Unampa mtu jina tabu, atakuwa na tabu kweli. Hebu tujitahidi kuwapa watu majina au watoto majina ambayo yatakuwa yana faida, ambayo yatakuwa yenye baraka, ambayo yatakuwa yanaswihi katika familia. Tusitoe majina. Na majina, unapompa mtoto jina, mpe jina kwa kuangalia maana ya jina na kuangalia tarehe na mwezi. Yaani lazima viendane.
Jina vinaendana na tarehe ya kuzaliwa, mwezi uliozaliwa na maana halisi ya jina. Ukishampa mtoto jina ambalo lina maana tafsiri sahihi, hata kuja kuishi maisha ya shida kama jina la shida utakayokuwa umempatia huyo mtoto, hata kuja kuishi maisha ya tabu kama tabu jina ulilompa huyo mtoto. Kwa hiyo tujitahidi kuwapa watoto wetu majina. Tujitahidi kuwapa watoto wetu majina ambayo yatawaletea matokeo chanya, yatawapa faida katika maisha yao, yatawapa maana halisi ya kile watakachokuja kukifanya katika maisha yao. Tunajipa mikosi. Mikosi ya mtoto inaanzia kwanza akiwa mdogo. Usimpe jina kwa sababu jina tu lilikuwepo katika ukoo. Usimpe jina kwa sababu jina limepewa, ametoa babu yako. Toto lako linaweza kuja kuwa katili kwa sababu yule mwenye jina uliyempa alikuwa ni katili. Toto lako linaweza kuwa jizi kwa sababu yule jina uliyompa mtu mwenyewe aliyekuwa anatumia alikuwa ni mwizi. Toto wako linaweza kawa chawi kwa sababu jina ulilompa yule mtu uliyempa jina alikuwa mchawi. Kwa hiyo tutafsiri majina kabla ya kuwapatia watoto wetu, kwa sababu ndiyo maisha yetu. Na ndio maana nikawaeleza kwamba jina liendane na tarehe na mwezi na maana halisi ya jina. Tarehe na mwezi ina maana gani? Ina maana katika mambo ya kinyota, Mwenyezi Mungu siku anapomleta mwanadamu duniani, siku ile anapozaliwa, ndipo anakuwa na malaika msimamizi anayemsimamia katika mambo yake. Siku anapopewa jina pale ndipo kunakuwa kuna malaika naye vile vile anayesimamia katika utoaji wa lile jina. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kinaumbwa. Kama ni kibaya kitaumbwa kwa ubaya wake, kama ni chema kitaumbwa kwa wema wake. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nilitaka niwape elimu, niwape faida ya majina tunayotoa. Majina yana mikosi. Utakuta unaandamwa na mikosi, unaandamwa na mabaraa, unaandamwa na minuksi, unaandamwa na mambo chungu mzima, maradhi chungu mzima. Kumbe ni jinsi ulivyomtengeneza huyo au ulivyotengenezwa wewe ukiwa mdogo, ulivyoandaliwa wewe ukiwa mdogo. Kwa hiyo tusifanye mambo ili mradi kuwafurahisha wale watu ambao wanataka tuwape majina watoto wao, kwa sababu yeye alikuwa anaitwa jina fulani na mtoto apewe jina hilo. Eleweni yule mtu alikuwa anaishi maisha gani? Alikuwa ni mvuta bangi? Alikuwa ni nani? Ndio mtoe jina umpatie huyo mtoto. Baraka linaanzia kwenye jina. Baraka linaanzia siku ile unapozaliwa. Baraka inaanziwa siku ile nyota yako inaposomwa. Utakapomharibia mtoto maisha siku zile zile, basi hayo maisha yataharibika mpaka ukubwani mwake. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo ninaomba niishie hapo kwa faida ndogo hiyo niliyowapatia na elimu ndogo niliyowapatia, ili muweze kukumbuka. Nimewakumbusha hili jambo kwamba wapeni watoto majina ambayo yatakuwa ni majina yenye faida, majina yasiyokuwa na hasara, majina yenye kuwapa nguvu katika maisha yao, majina yatakayokuwa na nuru na mwanga katika maisha yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa siku ya leo, na endeleeni kunifuatilia kwa namba ya 0784 9940 48, au unaweza kusubscribe hii chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto. Endelea kusubscribe ili hii elimu iwakute watu wengi zaidi waweze kunufaika na elimu kama hii, na wewe uweze ukapata hiyo thawabu. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.